Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye Breaking News ambapo basi la kampuni ya Zube Trans linalofanya safari zake kutoka jijini Dar es Salaam kwenda jijini Mwanza limepata ajali katika kijiji cha Njili kilichopo kata ya Gondi, tarafa ya Itigi, wilaya Manyoni, mkoani Singida. TZW TV imemtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Singida, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Amon Kakwale, ambaye ameeleza chanzo cha ajali hiyo na kwamba wanamshikilia dereva wa lori aliyesababisha ajali hiyo.
Chanzo cha ajali hiyo kinasadikika kuwa kulikuwa na gari ambayo ni gari namba RAE 615
Ndio. Ndio.
T mkwaju RL 733. Hili ni Benz Across. Hili ni lori ambalo sofa lilikuwa linatoka Rwanda likielekea mkoa wa Njombe, ambapo dereva wa gari hilo aliligonga ubavuni hilo basi, ambapo basi lenyewe kama ninavyosema ni lenye namba T tango hiyo T 969 ni DEE Haiga basi mali ya kampuni ya Zube. Kwa hiyo kitendo cha kuligonga hilo basi ubavuni liliyumba hilo basi na kuacha njia na kwenda kupinduka. Mpaka hapa tulipo tunashukuru Mungu hakuna vifo, lakini kuna majeruhi ambao tunaweza kusema waliopata majeraha ambayo ni makubwa kiasi, watu watano, ambapo baadhi yao wamelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya kule Itigi Sante Gaspar na wengine pale Manyoni. Hao ni watu watano ambao ndio wamepata majeraha makubwa na kupelekea kwenda kupata matibabu huko kwa maana ya kulazwa. Ni watu takriban 29 walipata majeraha madogo madogo ambao wametibiwa na baadhi yao wakaanza kuruhusiwa. Dereva yuko mbaroni wa hilo lori ambalo lilikuwa linatokea Rwanda kwenda huko Njombe kama nilivyosema, tayari amekamatwa, yuko mbaroni pamoja na gari lake liko chini ya ulinzi wa polisi kituo chetu cha Manyoni.
Ndio. Okay.
Wito wangu siku zote nasema madereva wa vyombo vyote vya usafirishaji na usafiri wanapokuwa barabarani, kwanza wazingatie sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani, lakini kubwa wajiepushe pindi wanapokuwa wametembea mwendo mrefu na hivyo huenda kuchoka, basi wapate fursa ya kupumzika.
Ndio.
Maana hii inaonyesha dhahiri kwamba huenda huyu dereva wa lori alianza safari yake huko nchini kwake Rwanda kuja huku, huenda hakupata muda mzuri wa kupumzika, na hivyo basi kupelekea kuyumba akiwa barabarani na hivyo kuligonga hili basi.
Ndio. Wa kupumzika. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi bado nawataka madereva wote wa vyombo vya moto wanapotumia barabara waelewe kwamba barabara ni kwa matumizi ya watu, lakini vyombo vingine vya usafiri vinapokuwepo, kwa hiyo wajiepushe na matumizi yasiyo halali ya njia au barabara yetu.